Mimi sitaki leo kuongea siasa, I'm in a very good mood. Sitaki kuharibu mood. Kuna siku nimekasirika hapo juzi, nilikasirika, kuna mtu alinikasirisha kwa sababu alikuwa anatisha tisha wanamuziki. Na mimi nimesema, si umeona hao wanamuziki wamekuja hapa? Hawa watu kama vile wewe unapata pesa kupitia ukulima wa maziwa, ukulima wa kahawa, majani chai, ukulima wa avocado, biashara ndogo ndogo. Biashara na kilimo ya hawa watu ni uimbaji. Mimi ni deputy president ya Kenya. Wanamuziki wanalia, wanasema broker na cartels wanawaibia talanta yao, hawapati ile royalties ambayo inatoka kwa muziki yao. Ile makampuni kubwa kubwa ya teknolojia ya simu inachukua Skiza Tune, inachukua pesa yote, mwanamuziki hana kitu. Yeye ni maarufu, anashangiliwa, lakini hana hela ya kupeleka mtoto shule. Wakakuja kulia kwangu pale niwasaidie na serikali iwasaidie, hiyo brokers ambayo inakula pesa yao tutoe. Kwena maitia. Iko makosa hapo? So kama hawatakuja kwa deputy president, wataenda kwa nani? So wale wanakemea wanamuziki wetu wawe na heshima kidogo. Wawe na heshima, tuheshimiane. Hakuna mwanamuziki aliniomba hata shilingi moja. Lakini walikuwa wanalia machozi vile wameteseka, vile brokers wamewaibia jasho yao na talanta yao. Gospel artists, secular artists, they are suffering alike. Na sio wa Central peke yao. Kwanza hata hii Central waimbaji ni wengi. Mimi naenda kuita mkutano kubwa sasa, wacha ile 50 ya waimbaji 1000 wa hii Central. Alafu niite waimbaji kutoka Kenya 10,000. Sasa wale wanalialia kwa sababu ya 50 musicians. Kuna watu wamezoea ukipata nguvu ya serikali ni nguvu ya kukelelesha watu na kuharass everybody. Unapiga kila mtu. Hii nguvu ya serikali ni ya kutetea mnyonge, ni ya kutetea mwananchi. Mabroka ambao wamenyanyasa wanamuziki, your time is up. We are coming for you. And this is not an empty threat. We mean business. Lazima muachilie hawa wanamuziki wapate riziki yao kama watu wengine, kama vile tumenyorosha kahawa.